Asante sana mtangazaji, mabwana, na hii pia ni mambo nikamata, au sio? Asante sana mtangazaji, na kama ulivyozungumza awali, mkutano huu na waandishi wa habari, kwanza nitoe pongezi za dhati kabisa kwa waandishi wote ambao wameweza kuhudhuria hapa, maana bila ya kuwepo kwenu nyinyi ili jambo letu haliwezi kuwa na tija. Hii inaitwa Kizanzibari tija. Unafahamu maana tija? Eh? Eh?
Yaani mi naona ni sawasawa.
Eh. Eh. Toa sauti, toa sauti. Eh. Eh, eh.
Natoa sauti tu.
Mm.
Tija ni faida.
Okay. Mm.
Tija ni faida ambayo huwezi kuipata mpaka uikamate kwanza, kwa sababu hawa kuwapata nao sio kitu kidogo, watu wakubwa hawa bwana.
Mm. Ndio. Asante mtu mzima. Kama kawaida basi mimi naitwa Sadiki. Kama kawaida ni mwenyekiti wa mashindano ya PBZ Yamle Yamle Cup ambayo imekwisha hivi juzi tu, na leo hii tumekuja katika ajenda nzuri ya ZBC na Clouds. Je, kuna ajenda gani? Kuna neno ambalo toka juzi limeanza kutoka linaitwa NDOYAMLE. Nataka nizungumze moja kwa moja nini maana ya NDOYAMLE. NDOYAMLE manake ni Ndondo Cup na Yamle ni Yamle Yamle Cup. Kwa hiyo unaona hapa mkusanyiko wa vitu viwili ama mashindano mawili ambayo makubwa kwa Tanzania hii ambayo yanayoinua vipaji na yanayoleta hamasa kubwa kwa Tanzania yetu. Ukiangalia pale Tanzania bara, sitozungumzia sana mimi, wapo watakaokuja kuzungumzia, lakini Ndondo Cup ni mashindano ambayo yako vizuri na yameanza miaka mingi, historia itakuja kutolewa baadaye kidogo hapa, na hii ni kwa mara kwanza kabisa tunataka tulete faida kuona kuwa Ndondo Cup na Yamle Yamle Cup kunani, na inakuja kunani kwa sababu ya kuwa tuliwahi kupokea pongezi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu kipenzi chetu, ni mwana michezo vile vile, aliweza kuizungumzia mashindano haya kwa pamoja. Aliyazungumzia mashindano ya Ndondo Cup kwa kule bara, aliyazungumza kwa ukubwa wake, na alikuja kuyazungumza mashindano ya Yamle Yamle Cup kwa ukubwa wake. Kwa hiyo mama yeye amezungumza kwa nafasi yake, lakini na sisi wana michezo tunaguswa na hii michezo miwili kati ya Yamle Yamle Cup na Ndondo Cup. Tukaona hii ni fursa nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ameweza kutupatia tuweze kuianzisha ili tupate kuweka ule mkusanyiko ambao uliokuwa mzuri wa kimichezo. Partner wa Ndondo Cup kupitia Clouds, au sio bwana? Zamu yenu bwana. Zamu yenu wazee, au sio bwana?
Bunzi la kwetu.
Wazee. Kwa hiyo wazee karibuni.
Asante sana Sadik aka Flash. Jina la Flash ndo jina maarufu sana hapa visiwani Zanzibar. Lakini ndugu yangu Francis kutoka Mwanamke Initiative Foundation. Sisi tuna faraja kubwa sana kwa niaba ya uongozi wa Clouds Media Group, lakini vivyo hivyo waratibu wa Ndondo Cup kwa maana ya Shadaka Foundation. Tumefika hapa visiwani Zanzibar kulipokea na kulipa heri jambo hili ambalo ni jambo kubwa. Jambo kubwa kwa sababu linagusa muungano wetu kwa namna bora kabisa yenye tija kwa kiasi kikubwa sana katika eneo la michezo. Michezo imekuwa ni kiunganishi kikubwa sana kwa maana ya kuenzi muungano wetu, lakini kuendelea kuupa thamani kwa kuwapa vijana daraja la kuweza kuonekana kupitia mashindano haya ya chini kabisa, Ndondo Cup pamoja na Yamle Cup. Kwa hiyo sisi kama Clouds pamoja na Shadaka kama waratibu wa Ndondo, tumelipokea kwa faraja jambo hili. Ni jambo jema, na bahati nzuri Sadik umesema ni jambo endelevu, sio kwamba lina ukomo mwaka huu, ni jambo endelevu ili kusudi vijana ambao watakwenda kupambana wajue kabisa kwamba ni jambo ambalo litakuwa linahusika kila mwaka, kila msimu, na tunaanza mwaka huu. Na kwa upande wa Tanzania bara ni kwamba bingwa wa Ndondo Cup kwa mwaka 2024 ni Azimio. Azimio wanapata bahati ya mtende, niseme hivyo, ya kuwa bingwa wa kwanza Ndondo Cup kushiriki NDOYAMLE kwa mwaka 2024, na anawazidi mabingwa wengine wote akina Madenge wengi ambao wamepita, akina Faru Dume, Faru Jeuri, ambao walipita miaka ya nyuma, kwa sababu Ndondo Cup ina miaka 11 kwa hivi sasa. Kwa hiyo wao kwa kiasi kikubwa wanapata hiyo nafasi ya kuweza Kuiwakilisha Tanzania bara kwa upande wa Ndondo Cup katika mashindano ya NDOYAMLE. Mashindano ya NDOYAMLE yataendeleza ile tija ambayo umezungumzia Sadiki pamoja na Francis, kwa maana ya kuunga mkono jitihada za viongozi wetu, Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama rais wetu, lakini pia visiwani Zanzibar hapa Mheshimiwa Rais Mwinyi, daktari naye amekuwa ni muasisi mkubwa sana wa michezo. Wote wa viongozi wetu, ukiangalia jicho lao ni kukiangalia kiwanda cha michezo kwa jicho la upekee, kukiangalia kiwanda cha michezo kama kiwanda ambacho kinakuwa kwa haraka zaidi na ambacho kinahusisha pia sekta nyingine. Wazungu wana kauli yao ambao wanasema michezo ni cross cutting sector. Ndani yake kwenye michezo utakuta wanasheria, utakuta wachumi, utakuta madaktari, wote hao wanatoka katika sekta mbalimbali, lakini wanakusanyishwa na kiwanda cha michezo. Kwa kuanzia katika madaraja ya chini, tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kukifanya ama kukipa uhai kiwanda hichi, na huyu ambaye anacheza Ndondo Cup au Yamle Cup ajue kabisa NDOYAMLE Cup ni daraja lingine la kumsogeza duniani, kuonekana katika viunga mbalimbali vya mawakala, klabu za Tanzania bara pamoja na visiwani ambazo kimsingi zimekuwa na uwakilishi katika michuano ya ngazi ya klabu barani Afrika. Kwa hiyo sisi ni furaha yetu kubwa sana kwamba tunaungana na taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation kulibariki jambo hili kwa kushirikiana na wenzetu ZBC na mwakilishi upo hapa Sadiki, na sisi kama Clouds kushirikiana na Shadaka ambao ni waratibu wa ndondo, kwamba hili jambo ni tija nyingine kwa vijana kuona namna gani ambao wanatumia hii platform kwa ajili ya kuweza kuvifanya vipaji vyao vikaonekana katika namna ya ukubwa zaidi, kwa sababu wanasema muunganiko wa NDOYAMLE maana yake ukubwa wa Yamle na Ndondo Cup unazidi kwenda juu zaidi, na ni platform nyingine kwa vijana. Na bahati nzuri tuna mifano, Sadiki utakuwa na mifano mizuri. NDOYAMLE imetoa wachezaji wangapi kwenda katika madaraja mengine tofauti, na sisi Ndondo Cup tuna mifano mizuri sana ya baadhi ya wachezaji ambao wamepita Ndondo kwa hivi sasa wanafanya vizuri katika baadhi ya klabu ambazo ni kubwa nchini Tanzania. Mfano Idi Nado miongoni mwa wachezaji ambao ni zao la Ndondo kwa kiasi kikubwa sana. Kuna baadhi ya nyakati unamwona anavaa usinga, Mbwiga anaita usinga kwa maana kitambaa cha unaodha, lakini tukimwangalia akiwakilisha Azam katika namna mbalimbali za kimashindano huwa tunajivunia kama waratibu kwamba ni zao letu la Ndondo. Kwa hiyo ni mashindano mazuri na ni mashindano ambayo kimsingi ni platform kwa vijana. Mimi niseme tu kwa kile ambacho amekizungumzia Francis ya kwamba ukiacha kucheza, lakini ndani yake kuna elimu ambayo vijana hao pia wataipata. Elimu ya afya akili, elimu ya afya kwa ujumla wake. Siku hizi kumekuwa kuna changamoto ya magonjwa mbalimbali ndani yake. Mwanamke Initiative Foundation naye atatuongoza katika upande mwingine, ukiacha sisi ambao tunaratibu NDOYAMLE kwa maana ya ndani ya uwanja, lakini nje ya uwanja watanufaika katika namna nyingine, na wale pia watakaokuja kutazama mashindano haya. Kwa hiyo tunayakaribisha mashindano na tuwakaribishe Watanzania wote. Nafikiri Sadiki utatuambia ni lini
Tuitangaze tu. Tuitangaze.
utatangaza, lakini kwetu imekuwa jambo la faraja, la baraka, kwa sababu kwa mara nyingine tena tunapata fursa ya ukubwa wa hali ya juu sana kushirikiana na Mwanamke Foundation Initiative, na tumshukuru sana Mheshimiwa Wanu Amer kwa namna ambavyo ameona ni fursa ya kuwasaidia vijana katika namna ya upekee zaidi kwa kuangalia ukuaji wa kiwanda cha michezo. Kama Clouds, kama Shadaka Sports Management tupo tayari kwa ajili ya NDOYAMLE, na nirudishe kipaza kwa ndugu yangu Sadiki ili yeye atoe tarehe na wakati huo niwaambie tu Azimio wajipange. Wakati huo Mbwiga ana trot na yeye ana mambo ya kutuambia.
Ndio.
Azimio kama mabingwa wa Ndondo Cup kwa mwaka 2024 kwa upande wa Tanzania bara wajipange kweli kweli, kwa sababu Ponchik sio masiara.
Ponchiki City.
Ponchik City sio masiara.
Mapema ushaanza kusinzia mapema, kamata hii.
Unajua mimi niseme tu, Mtaalamu Kalonga kidile mwali kipika goma la vivo kucheza kwa vivo, huwezi kusema mke wako nyago. Mimi ndo Mbwiga Mbuguke, ball control, ball balance, ball technique, ball band, ball fitness engineer team. Nimeoga bamia. Juu na kudele, chini na crash, wawili kwa mmoja goli. Fundi wa mpira. Niseme tu kabisa, daftari ukiliona zito utabeba mfuko wa simenti. Mwalimu akiumwa bora afe. Somo unalolipenda mapumziko, kipindi unachokipenda michezo. Huyu bwana akasema kwamba yeye mikondo iko mingi. Kwetu kuna mkondo unaitwa Tambulwa, huu mkondo mdogo sana unaitwa Kibahazi, ndio unaipata Zanzibar, lakini kuna mkondo unaitwa Nungwi. Meshafika Nungwi.
Huyo ajui. Na nimekwenda Nungwi mimi na kiboti kinaitwa Caledonia. Ndio ajue kabisa mgaga na upo ali wa uchu. Na ukienda ukipenda kofia angalia na kichwa chako. Juzi tu nimetoka zangu Songea, Ruvuma huko kwa Mheshimiwa Ndumbaro, Ndondo Cup hiyo. Kimepijika ile mbaya. Lakini nasema utango utambayo ungendani ukazae. Ukifuga kuku kosi utitiri. Na uwezi kusema mke wako nyago. Katamba huyu bwana, watu wanatoka Pemba sijui nini. Sisi tutakwenda hapo hapo tunamaliza hapo. Nungwi hapo tunamaliza, akija hapo anakuwa kula maboko. Kwanza hiyo timu yenyewe imetoka nyumbani kwangu. Buguruni, Wazalamu, Azimio. Azimio ina maana nimezamilia. Lakini pamoja na yote hii, tuondoe wasiwasi. Hii ni burudani. Kwa sisi watu wa mwambao, mwenda tezi na kidamu marejeo ngamani. Kuna chakula kinaitwa mseto. Mseto bila kupata chooko, bila kupata mchele, bila kuipata nazi kavu, bila kupata papa naitwa kinengwe. Usifanye masiala wewe. Mimi nishukuru kabisa Mheshimiwa Flash na jopo lako lote kuwaza kitu hichi. Unajua kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Na nyoka atoe mkubwa vipi kichwa kinakuwa kaa ndimu tu. Siwezi kumaliza maneno. Utamnunia nani maisha umekosea mwenyewe?
Jipange.
Jipange. Kwa hiyo mimi niseme tu wakazi wa Zanzibar muelewe kabisa sisi kule tuna mama. Na mama lazima ataondoka na Azimio. Huwezi kumkataa mwanao kwa ugonjwa upele. Najua huku Mheshimiwa President Mwinyi yupo. Utango utambayo ngendani ukazae mbwa mkali kwao, lakini hapo masutumu kitachimbika.
Ni Bwiga ngombe kitu kimoja. Wazanzibari tuna maneno yetu. Wangamba maneno hata kwenye kanga Huwa yapo.
Huwa yapo.
Na maneno kwenye kakanga hayamaanishi ukweli. Sawa bwana. Kwa hiyo tumesikia maneno yako tunachukulia kawaida.
Sadiki mbishi sana.
Tunachukulia Bwiga kaongea tu. Sawa bwana. Sisi tunachukulia tumekuchukua mtu mzima kaongea, kwa hiyo tumekusikia vizuri. Au ni maneno hata kwenye kanga yapo, hayashughulishi sana. Sababu mna baadhi ya kanga zinaandikwa karibu kula. Wakicha kula ukioni.
Sasa mimi naomba tu kidogo mic. Unajua mimi niseme kitu kimoja. Mwimbaji alikuwa anapenda kuimba sana peke yake, huyu anaitwa Remmy Ongala, Mungu amweke mara pema. Lakini Chidumu pale mambo magumu, akahamia Sikinde akaenda kuimba hivi mapenzi. Siwezi kuanzisha kikundi cha ngoma mimi nikakosa mimbo. Japokuwa kuna sehemu nyingine ukilala unaweza ukaandikiwa kawa kazi kubwa mshahara mdogo. Wewe ushataja kima. Wewe ushataja kima, umetaja kabisa Kwamba mshindi wa kwanza milioni 5.
Kima cha nini? Kima cha nini? Ndio.
Mshindi wa pili milioni 3. Si Mwanahamisi 3. Sasa mimi naona kama wewe, mimi ujue mimi dini yangu ya Kiislamu. Ukienda kwenye kuzikiri mtaje Mungu na mtume tu, mambo mengine mwachie shehe.